Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo, na hapa tuko jijini Arusha ambao kuna mchezo leo baina ya Simba Sport Club na TRA, mchezo ambao unasubiria kwa hamu sana. Niko na shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Sheikh Mikoi Kisugu, balozi anayepambana na jezi feki, yuko hapa jijini Arusha kwa kampeni mbili, kuchukua alama tatu na kupambana na jezi feki zote. Sheikh Mikoi, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, walhamdulillahi rabbil alamin. Jambo kubwa la kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye anatuwezesha kila jambo, ametuamsha tukiwa na afya njema. Ni jambo la kumshukuru, lakini kwa sababu kuna watu wengine wanatamani kuwa kama sisi saizi, lakini bado hawajapewa nafasi na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ametuamsha salama, tukiwa na nguvu, tukiwa na afya, tunaendelea kupumua, basi ni jambo la kumshukuru.
Sheikh Mikoi, tuanzie hapa leo mna mchezo dhidi ya TRA ambao TRA wamekuwa wazuri sana wakiwa jijini Arusha, na msemaji wao amesema kuwa Simba Sport Club nakuja kutalii, alama tatu mnawaachia wao.
Unajua kila mwanadamu ameletwa katika dunia na Mwenyezi Mungu amempa kipaji chake. Mwenyezi Mungu amemkadiria kwa namna ambavyo anavyotaka kuishi katika dunia. Mimi ukinitajia TRA mawazoni kwangu anakuja ni mtu ambaye kazi yake kubwa aliyepewa kipaji kukusanya kodi. Ni mambo ya import duty, excise duty huko, mambo ya cold levy ndani ya asilimia 18 ndio kazi ya TRA. Ndio kazi ambayo mimi naamini na kipaji ambacho Mungu alichowateua. Lakini swala la kutafuta point tatu Mungu ametupa sisi Simba Sports. Tumekuja Arusha, tunajua ni jiji la kitalii. Ni jiji ambalo lina mandhari mazuri, lakini hatuja kuja kutalii, tumekuja kuchukua point tatu dhidi ya TRA. Kwa hiyo mimi namheshimu sana dada yangu Christina Mwagara. Nampenda sana yule dada kwa namna ambavyo anavyopambana ili kuona namna ambavyo mkate wake unakaa sawa sawa na maisha yanafanyaje? Yanaenda. Lakini anapokwenda kucheza na Simba na kuizungumzia Simba, basi awe na heshima kubwa na Simba. Kwa sababu mmoja anapokwenda kuitaja Simba, anakwenda kutaja katika vilabu bora barani Afrika. Anakwenda kuitaja klabu giant kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo azungumzie kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo sisi tumekuja Arusha, tunaheshimu TRA. Moja ni timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC, nayo inasimama kwenye sheria 17. Lakini sisi kama Simba, dhamira na nia mwaka huu kuiona Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Wa ligi ya NBC.
Tunakuwaje mabingwa? Moja, tumeaminishiana na kulishana kiapo. Ili uwe bingwa maana yake kwamba kila mechi lazima uweze kupata point tatu. Na kuna mpango ambao tumeweka mahususi kwenye mechi hizi tatu. Mechi ya kwanza tumefanikiwa dhidi ya Singida Black Star. Mechi ya pili ni hii ambayo tunapiga na nani? Na TRA. Na mechi ya tatu tutakwenda kucheza na Pamba ya Mwanza aka mtoto wa Yanga. Kwa hiyo mwambieni Christina, hatukuja kutembea, tumekuja kuchukua point tatu. Katika section zote tatu tumejipanga vizuri. Mashabiki wa Simba tuko sawa sawa. Naamini sisi tuliokuja na wale ambao tuliwakuta hapa Arusha, kwanza tuwapongeze, wamefanya mapokezi mazuri na timu. Unaona namna ambavyo saizi asubuhi watu wamependeza na jezi zao kila kona ili kuona namna ambavyo wanakwenda kuisupport timu. Maana yake katika mandhari haya lazima tuseme kwamba mashabiki tuko vizuri, tuko sawa sawa na tunafanya kazi yetu kwa asilimia 100. Management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magori wako vizuri, wako sawa sawa. Naamini kila mmoja mmeona walikuwa na Singida na timu wamepambana kuchukua point tatu, leo wako hapa Arusha kuhakikisha kwamba wanachukua point tatu. Maana yake management iko vizuri, iko sawa sawa.
Iko sawa sawa.
Players wako sawa. Leo asubuhi nimepata bahati, nimempigia simu ndugu yangu Innocent Aula.
Ukaongea naye,
Nimemwambia kaka vipi, akasema nimeamka vizuri, niko sawa sawa, ambie wana Arusha tukutane katika uwanja Sheikh Amri Abeid mjini Arusha.
burudani inaendelea leo.
Kwa hiyo maana yake kwamba kila pati iko vizuri na kila pati ikienda kucheza vizuri kwa asilimia 90 tunakwenda kuchukua point tatu na magoli mengi zaidi ya TRA.
Mikoi Kisugu, vita inaonekana kuwa kubwa sana wewe na ndugu yako afisa habari wa Dar Young Africans alisema mara baada ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, anasema kwa sasa hivi Simba ana kazi kubwa sana kumwombea Young Africans apoteze na yeye ashinde.
Anatusemea. Anatusemea. Siku zote mwanadamu mwenye akili timamu dua anaanza kujiombea mwenyewe kabla hajamwombea mtu. Kwa hiyo sisi mechi zetu tunaomba dua sana tupate matokeo. Sio, umeelewa vizuri? Lakini siku zote unamwangalia namna ambavyo yule wa mbele anatembea kwa staili gani. Kuna msemo ambaye wahenga wametuambia na shuleni tulokuta, wanasema kwamba aliyekuwa juu hatafika tu.
Ngoja chini. Aliyekuwa juu
Msubiri chini atafika tu. Kitakachomshusha anajua mwenyewe. Kama Mungu ameamua, nguvu zimemwishia sijui. Lakini huko msemo unasema aliyekuwa juu msubiri chini atashuka.
Mpanzu Kibisawala anaimbwa sana Mikoi Kisugu.
Mmoja katika wachezaji bora Elie Mpanzu kuwepo katika klabu ya Simba si kwa bahati mbaya bali kwa uwezo wake. Ni mchezaji mzuri, Ni mchezaji ambaye sisi tunamwamini kama mashabiki, tutaendelea kumpa support. Tunajua kila mwanadamu kuna nyakati anapitia katika nyakati ngumu. Mitume za Mungu zote zilipita katika nyakati ngumu. Muhammad alipita kwenye nyakati ngumu, kimani ya Kiislamu Yesu alipita wakati ngumu. Kuna muda alimwambia Elohe Elohe, maktaban maktaban maktaban, e Mungu wangu, e Mungu wangu, mbona unaniacha? Alipita katika nyakati ngumu, akarudi kwa Mola wake, akaenda akamuomba. Kama yeye aliwahi kupita kwenye nyakati ngumu, yule ambaye Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa pekee ninayempenda alipita kwenye nyakati ngumu. Vipi Kibisawala asipita kwenye nyakati ngumu? Mimi naamini alipita katika nyakati ngumu, lakini nyakati ngumu zimekwisha.
Nyakati ngumu Sasa
Zimekwisha. na leo moja katika mwanadamu ambaye akipewa nafasi na mwalimu anakwenda kupata magoli mawili, Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu leo
anakwenda kufunga goli mbili dhidi ya TRA.
Simba mnaonesha ukubwa wenu kutokana na ratiba hii. Ratiba imekuwa.
So watu wa kulalamika sisi. Sisi ni watu wa kucheza mpira. Katiba klabu ya Simba inasema Simba Sports imeundwa kwa ajili ya kucheza nini? Mpira. Hatuna sababu ya kulalamika. Sasa hivi wenzetu wanapita mitaani wanasema, wanazungumza maneno ambayo sisi tunayasikia lakini hatuyataki kuyafanyia kazi. Dar es Salaam Young Africans sasa hivi wanajitapa mbele za watu, wanasema wao ndio bodi ya ligi.
Wao
ndio bodi ya ligi. Na wao wanasema wana mamlaka na wana hadhi ya kufanya chochote. Na sisi baada ya kuligundua hili, na ndio maana baada ya kuona ratiba ngumu hatukulalamika. Leo angalia timu gani inasafiri. Ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC inacheza mechi sita ugenini, Simba Sports. Ndio timu pekee mfululizo. Leo angalia, tumeanza na Dodoma. Tukacheza na Prison. Tumecheza na Yanga tukacheza na Singida Black Star. Tunakuja kucheza na TRA. Tunakwenda kumaliza na nani?
Na Pamba Jiji.
Na Pamba Jiji. Hatujalalamika. Kwa sababu tunajua mahusiano mazuri yaliyopo, ambao Yanga wenyewe wanasema wao wana mahusiano mazuri na bodi ya ligi. Wanafanya kile ambacho wanafanyaje, wanachokifanya. Na ndio maana mimi kuna mtu mmoja wa Yanga alinipigia simu ile mechi ambayo Yanga ilitakiwa kwenda kucheza Tabora. Aliniambia, Kisugu, hii ndio Yanga. Ratiba tunapanga sisi, na ndio maana nyinyi mmecheza mechi sita. Na akasema Yanga haiwezi kwenda kucheza Tabora, Yanga lazima itacheza wapi? Dodoma. Na mimi kwa sababu kama nimekaa vile bati, sikai na uchafu, nikaamua niyaweke mapema, nikaenda hewani nikamwambia watu msipate shida. Mechi ya Dar es Salaam Young Africans na dhidi ya Prison itachezwa wapi? Mimi ndo mwanadamu wa kwanza kuizungumza kwenye mitandao. Mwisho wa siku mechi imekwenda kucheza wapi?
Pale pale.
Kwa hiyo wenzetu wana mahusiano hawa na bodi ya ligi. Na haya tusemi sisi tunawanukuu na meseji nazo zetu zao tunazo, wanaojidai kwamba wanaweza kufanya chochote. Lakini niwaambie mwisho wa siku kuna jitihada, kuna kudra.
Kuna jitihada
na kuna kudra. Jitihada inaendelea kufanyika, lakini acha tuiamini kudra itafanya kazi yake.
Shemiko hii pengine haidhoofishi kwa ligi yetu.
Hapana. Sisi binafsi kama Simba tunapambana kivyetu. Wao wenye mamlaka watajua kama leo inafika mahala kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa kanuni inampa mamlaka mwenyeji pindi endapo ikitokea dharura katika uwanja wake kama hauwezi kutumika tena, anao fursa ya kuchagua uwanja mwingine. Sisi Simba tumefanyika hilo na Yanga. Na kwa bahati mbaya zaidi Yanga walivunja kanuni, msemaji wao ndo akawa mtu wa kwanza kusema kabla ya bodi ya ligi. Sisi hatukuona ajabu kwa sababu tunajua wao na bodi ya ligi wana mahusiano ya karibu.
Haikuwashangaza.
Tukauliza tu hichi kilichofanyika kwa mujibu wa kanuni, wakatujibu wakasema mwenyeji ndo ana mamlaka ya kuchagua. Simba nendeni Zanzibar. Tukaenda Guantanamo Zanzibar. Lakini juzi watu wamesema sisi hatuendi Tabora, walienda.
Kweli. Vitu
This is football. Sisi kama Simba tutajipanga, tutakwenda kupambana. Inshallah mimi naamini kwamba tutapata matokeo mazuri. Unajua kwenye nyumba, kwenye familia kuna namna nyingi. Kuna neno moja la Kizaramo tunalitumia, sijui wazungu mnalitumiaje na watu wa Arusha wanatumiaje. Kwetu kuna mtu kwenye familia anaitwa mtoto wa kambo. Akishagundua kwamba huyu aliyenilea siye mama yangu mzazi, hawezi kunipa haki za 100% kana kwamba alivyompa mwanawe aliyemzaa kutoka tumboni. Maana yake kuna manyanyaso yanakuja, basi unajipanga katika kile ambacho kitakachokuja. Ndio Simba Sports.
Wanajipanga
Ndio Simba Sports.
Kama mtoto wa
Tunajua wenzetu nini wanajidaia. Leo wanatembea kifua mbele, wanasema wao ndio wana mamlaka na kuiongoza bodi ya ligi. Na kweli na ushahidi upo, wao walimtaka Kidao aondoke, hakuondoka. Wao walimtaka Kasongo aondoke, hakuondoka. Wao walimtaka Mguto aondoke, hakuondoka. Watu waliokaa pale wameka wao. Hiyo Simba tunajua, na ndio maana sasa hivi jino kwa jino tupo nao.
Jino kwa jino.
Tuko nao.
Wakitia mguu mnatia mguu.
Tapambana kuhakikisha kwamba Simba anapata mafanikio mazuri na inshallah mimi na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu malengo ya Simba yanakwenda kukamilika.
Shukrani sana.
Asante, niwashukuru sana na niwapongeze sana wana Arusha, hususan mashabiki wa Simba. Toka jana nimefika nimeona Arusha imebadilika, imekuwa nyeupe, imekuwa nyekundu, imekuwa blue. Lakini niwape usia wana Arusha, kuna ombwe kubwa la jezi feki zimeingia kwenye Arusha, zikataeni, endeleeni kuzirani. Leo mwana Arusha hususan mwana Simba ukaamua kuchukua pesa yako kwenda kununua jezi feki, maana yake wewe unakuwa msaliti wa kuisaliti Simba Sports. Wewe unakuwa msaliti wa kwenda kumsaliti mwekezaji wa jezi Jayrutty. Maana yake katika msemo wa asili unasema wewe huitaki mema Simba Sports.
Unaihujumu.
Leo tuwapongeze Wanairinga, walijitokeza kuhakikisha wanapiga vita jezi feki katika mkoa wao. Na wana Arusha nawaomba sana, hususan wana Simba, endeleeni kupambana kuhakikisha jezi feki haziuzwi katika mkoa wenu wa Arusha. Mkikubali jezi feki ziendelee kuuzwa, maana yake tunabariki kwamba mwekezaji wa jezi Jayrutty asende kukamilisha katika ahadi ambazo alifanyaje alizoziweka. Juzi tumeona magaia magari wachezaji wa Simba kwenda kutimiza kwenye mikataba yao. Wapi anapata? Maana yake anategemea wana Simba kwenda kununua jezi OG ili yeye apate na Simba ipate, ili kuna namna ambavyo mikataba ya Simba inafanyaje inakwenda kukamilika. Mimi naamini watu wa Simba, watu wa Arusha ni watu waelewa, hususan watu wa Simba. Leo moja kubwa atakaendelea kulifanya ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Arusha jezi feki hazipo.
Bye bye leo.
Nashukuru sana waandishi wa habari.